Ujumbe wa watu watano kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wameeleza kuridhishwa na utendaji wa mamlaka ya bandari nchini TPA kutokana na kuboreshwa kwa utendaji katika bandari ya Dar es Salaam. Kiongozi wa ujumbe huo Jean Claude Kazembe, ambaye ni gavana wa jimbo la Lubumbashi nchini DRC, amesema maboresho hayo yamewezesha mizigo kuondolewa kwa haraka, kupunguzwa kwa baadhi ya tozo na kuimarishwa kwa usalama wa mizigo katika bandari hiyo. Kazembe amesema kuwa wamefanya mazungumzo na waziri wa ujenzi na uchukuzi kuhusu ujenzi wa daraja la Kasenga linalounganisha Tanzania na Zambia ili kurahisisha usafirishaji wa mizigo inayokwenda nchini Kongo kupitia bandari ya Dar es Salaam.
Kazi inaendeka vizuri hapa port ya Dar es Salaam na kuonesha ndugu zangu wa Democratic Republic of Congo ya kama mawasiliano ipo, masikilizano ipo, hata kama kumekuja kutokusikilizana kwa sehemu mbalimbali, alafu yote sasa imetengenezwa na tunaona kama mizigo ya DRC alafu inashughulikiwa kwa haraka, hata inaondoshwa kwa haraka. Hiyo bridge nilikuwa kuomba kwa minister wa transport hapa kama inawezekana, alafu tuifanye kwa sisi watatu, kwa sababu itasaidia Tanzania, itasaidia Zambia na itasaidia Congo.
Tuelekee.